Kama tulivyokuambia mastori ni mengi sana. Mzee wangu, habari ni gani?
Eh bwana, habari ni bomba, ni kitambo.
Hivi ile EP yetu imefikia sehemu gani ile?
Ah, EP yetu kwa kweli Yeah.
Ah, Above and Beyond, eh? Huwezi amini kashirikisha ma A-list kadhaa, Maua Sama, Darasa, lakini tuna video ya moja tu akiwa peke yake.
Au mablaza wanavimba?
Amna.
Shida nini?
My brother wameonyesha ushirikiano mkubwa sana kwenye ile EP, na kama unakumbuka wali present pale siku ile wakati nafanya, si unaelewa?
Sure, kweli.
Wachache nadhani Jux alikuwa Nigeria, ndo ilikuwa sababu yeye kukosekana tu pale, lakini wengi walikuwepo na mapokezi yake kiukweli yalikuwa makubwa, na pale ndio watu wakamjua platform sasa na kumpa uaminifu mkubwa kuendelea kuipeperusha bendera ya Bongo Flava.
For sure.
No, yeah.
Yeah.
Bana, tulikuwa tunaongea hapa na Febi, kuna muda nilikuwa naambia kwamba kuna time ilifika game yenyewe New Generation ndio mlikuwa mnairan.
Yeah. Tulikuwa tunaichezea vile tunavyotaka.
Yaani ilivyokuja kupinduka, ilivyorudi mikononi mwa mabrother, hadi sasa hawawapi nafasi ya kupumua.
Wamechukua mabrother. Mabrother wamechukua.
Yeah, nachokumbuka ni kwamba mabrother wengi walikuwa kidogo nadhani kwenye vitu vyao vingine. Unajua unafanya mziki alafu pia kuna kipindi unatamani pia kupumzika kidogo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo time my brother wanataka kupumzika kidogo, tukasema sasa subiri.
Ndo mkaja nyinyi mkawa moto.
Tukawa tunaichezea sasa.
Na plani zikoje kuendelea kukaa pale, kwa sababu wao kupumzika haimaanishi kwamba ndio nyinyi mkapata nafasi. Kazi pia mliifanya, honestly speaking, mliifanya kazi na mkakaa pale.
Yeah, sure.
Sasa hivi amerudi tena.
Yeah.
Plani zako ni nini ili kwenda nao sawa hivi?
Sasa yeah, plani ya sasa hivi ambazo zipo ni kuhakikisha tunakaa kwenye ile A-list ambayo wako pale.
Yeah.
Unaelewa? Kwa sababu ili ufike kwenye ile A-list lazima work hard, ushaelewa, nidhamu pia, utambue unachokifanya, lakini uwaheshimu wale ambao wapo pale, kwa sababu ile nafasi wao wenyewe kuipata wamewaheshimu watu ambao walikuwa pale, si unaelewa? Kwa hiyo lazima ujue unachokifanya na ujue target yako ni nini ili uweze kufika pale walipo.
Exactly.
Mwanao Mwalimu Mwanga alikuja hapa amesema kwamba
All right.
Yeah.
kuna time ulikuwa unajitenga sana, ulikuwa sijui una vitu shazi unalinga unajifungia goba.
Yeah.
Lakini sasa hivi kidogo ameona ameshakushauri kidogo, umerudi kwenye reli kidogo, umeanza kujimix.
Yeah. Yeah.
Unajifungia sana mzee wangu, shida inakuwa ni nini? Na muziki unahitaji kujimix kama hivyo watu walivyokuwa wanasema, kwa sababu wewe unaona vile unafanya kazi na Aba, lakini pia kina Marioo, kina Jaiva, kina nani, unaona ni watu wako wa karibu.
Yeah.
Kwenye Wololo pia nimeona kina Chino pale wamedance.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni connection yako nyepesi ambayo uko nayo hapo, ulikuwa unacheza cheza nayo tu.
Sure.
Shida ilikuwa ni nini ambayo hadi jamaa anasema kwamba wewe ndo unajiweka mbali na yeye?
Yeah.
Achilia mbali masuala yenu ya ugomvi, kwa sababu nyinyi ni watu ambao naambiwa pia mna fitina za wenyewe kwa wenyewe.
Okay. Kwanza always Bad Nation, Abbah Music, hakuna ugomvi wala hakuna hata kule Wana Man Gang, hakuna hizo tofauti. Unajua katika maisha kuna mikwaruzano yani. Ushaelewa? Kwa hiyo mikwaruzano ni kitu cha kawaida, na kwa sababu tunao watu wazima ambao wapo kwenye hizi timu zote tatu, waga ni watu ambao mara zote wanaangalia kwamba vijana hiki wasifanye, huku wasiingie, huku wakae. So unaelewa?
Sure.
Kwa hiyo si kwamba eti kuna tofauti za huku za kule, hapana. Ila mikwaruzano sometimes inatokea kama vile tulivyoona, lakini end of the day wakasolve. So kipindi ambacho mimi labda nilikuwa naonekana najitenga ni kipindi ambacho mimi nilikuwa na marafiki wengi sana.
Ah, ulikuwa hujachagua, eh?
Nilikuwa na marafiki wengi sana sana sana, na ndo kipindi ambacho magoma yalikuwa na basti sana.
Si ndio?
Ushaelewa? Kwa hiyo kila mtu ambaye alikuwa anakuja kwa wakati ule mimi namuona yuko right.
Mwana.
Ushaelewa? Kwa hiyo ilifikia time pia nilihitaji kupunguza watu kwanza, alafu niangalie wapi direction ya kuelekea, wapi sahihi mimi naweza nikasimama, so unaelewa?
All right.
Sure.
Kwa hiyo ni time ambayo nilihitaji kwanza kuwa peke yangu. Na ndo time pia hata kina Marioo pia walikuwa kinicheki, naweza nikawapa excuse bwana, no sijisikii sawa, so unaelewa? Lakini nilikuwa nahitaji kwanza akili yangu ikae sawa. And kwa sababu marafiki mimi nisha believe marafiki, alafu marafiki wakanitosa, so unaelewa? Kwa hiyo nilikuwa si believe tena yani kwa mtu yoyote, so unaelewa?
Wakakuangusha.
Kwa hiyo nilihitaji kwanza kutengeneza njia upya, na nashukuru nina timu ambayo inajua.
All right. Inakusupport fresh, eh?
Walikufanya nini marafiki?
Yes, ina. Unajua mimi kitu ambacho huwaga nakiamini sometime kwenye kufika kwenye mafanikio, mnaweza mkawa wengi na mkafika vizuri zaidi, lakini pia mnaweza mkawa wengi lakini kwenye ile safari ya kuifika kuna wengine hawataki ufike pale, lazima wafanye vitu kukukatisha, si unaelewa? Lakini ni watu ambao uliamini kwamba huyu mwanangu, ushaelewa?
Ndio.
Ni mwana ambaye unaweza ukawa na twenzetu hii sehemu hivi, mnaenda mna chill, mnakula bwana, misosi, so unaelewa? Alafu end of the day unakuja kuona mwana tena amekugeuka, au inakuja deals, sawa? Alafu yule mwana amejump kwenye ile deals, Ameenda kuweka wigo. So, bwana, kwa nini usimchukue huyo hapa? So, kwa tusifanye, naona ukifanya kazi na yule nini? Alafu imagine ni mwanao ambaye
Ulikuwa unamwaminia sana.
ushaelewa?
Familia.
Yes, unaelewa? Kwa hiyo unaona, sasa mimi napambana nini tupate wote, alafu end of the day tena madili yanakimbizwa.
Yeah.
So unaelewa? Kwa hiyo nikaona okay, hebu kwanza nijifungie.
Acha ni wengine niwapunguze si.
Na nadhani hata upande wa Bad Nation hawakuwa wanajua hizo situation, kwa sababu mara nyingi walikuwa hawanioni. So, yes, na mimi nilikuwa naishi Mikocheni.
Alright.
So, nikaondoka hadi Mikocheni, nikataji kwanza kukata nje ya jiji kwanza. Ni wa view.
Ujifukize kidogo.
Ulienda mkoa gani?
Ni wa view kwanza, okay.
Ulienda mkoa gani?
No, mimi nimehamia Goba. So, yeah, Goba.
Ala.
So,
Sema hata kwetu hapo. Ulitumia njia gani kumchuja sasa Edson Maziwa hapa kwa sasa huu ni mwana kabisa, kwa sababu huwa nawaona sehemu nyingi sana mkiwa wote na nini na mchiza na push kazi zako.
okay. Yeah. Yeah. Edson kwanza ni mtu ambaye hatujapanga kufanya kazi mimi na yeye. Yeye alikuwa kwangu ni brother ambaye nilikuwa namtumia kazi zangu anishauri. Kipindi ambacho mimi nimeondoka kwenye management ambayo ilikuwa inanisimamia. Tumemalizana, ni contract iliisha.
Pale Dreamcash.
Yeah, ushaelewa? So
Mwanao naye ameyatimba pale. Hebu tuendelee na story. Ehe.
ushaelewa? So brother Eddie hapa ni mtu ambaye tulikuwa tunafahamiana, kwa hiyo nilikuwa namtumia kazi, ananishauri. Kwa hiyo ikafikia time nilikuwa nataka ku drop EP, hata kama sina management, lakini nilikuwa natamani kufanya vitu. So kwa hiyo nikamtumia zile kazi, akana mimi na mwanangu anashuti, hebu njoo basi maeneo ofisini kwangu. So nikaenda ofisini kwake pale, akamcheki mwanae, tukaingia ofisini kwa mshikaji wake tukashuti. Nadhani ndo mara kwanza nakutana na director Bill, director Bill ambaye ndo alishuti Vitamu Katu. Yes. Yes, naye alikuwa kwenye moja, ni mtu ambaye yupo kwenye timu yangu pia, ushaelewa nini?
Kwa sasa hivi.
No, pale, ushaelewa?
Okay.
Aliweza kujoin, lakini pia kwa sababu alikuwa na vitu vyake binafsi ambavyo mara nyingi vilikuwa vinamfanya ashindwe kuwa in moja kwa moja. So, yeah. So nikashoot zile na director Bill akashoot videos, tukazitoa, zilikuwa ni kama lyrics. Kutoa baadhi ya wimbo mmoja nadhani ukawa umesogea. Ushaelewa? After hapo yeye mwenyewe tu ile passion yake akana, mdogo wangu kuna interview sehemu fulani. Naenda. So na kwa hiyo hatukuwahi kukaa chini tukasema leo tu, yes.
Ndio. Kuplan kwamba mtafanya kazi.
Kwa hiyo ikafika tu time tupo pamoja. Kwa hiyo amekuwa familia yangu, yani ni kama brother.
Alright.
Yes.
Umekaa zako nje ya mji Goba huko umejichimbia.
Yeah.
Ulikuwa una zoom mchezo unaenda enda vipi? Umekaa umeangalia namba yako ni ipi? Maana kama ni kama ulikuwa unaangalia mpira hivi, ushanielewa eh?
Yes.
Kuna wachezaji ambao unaweza kuwa unaangalia mpira unaona kabisa namba 7 yule ni mimi kabisa.
Yeah.
Sasa umeuzumu mchezo vizuri, namba yako ni ipi?
Yeah. Inatakiwa nichukue namba moja pale.
Ukiwa na maana gani?
Namba moja ni kwenye kipindi ambacho nilikuwa nasoma kwenye career yangu yote ambayo nilikuwa nafanya. Unajua sometime unafanya kitu huoni unapoenda, eh? Na magoma na basti wewe unafurahia tu, lakini hujui vision yako ni ipi, sio? Kwa hiyo unapokaa nje ya mchezo mara nyingi hata mashabiki ndio wanaona pale kwa nini asingepiga vile, so unaelewa?
Ndio hicho kitu eh.
Lakini ukiingia pale ndani huoni mchezo unavyoenda. Kwa hiyo nilivyokuwa nje mimi nimeusoma mchezo kwamba okay, kumbe kuna hapa kuna hii nafasi ambayo nilikuwa nafanya lakini nilikuwa naikosea.
Sure.
Natakiwa nifanye hivi. Ushaelewa?
Alright.
Basi wewe uliona comeback yangu nilikuwa nachanganya sana. Napiga huku, napiga kule, huku piano, huku bongo flava.
Piga piano.
Ushaelewa?
Sure.
Nilikuwa najaribu kuona hizi testi kama mashabiki zangu watanipokea, kwa sababu sio kila mtu amepiga piano imekubali. So, kwa hiyo nilivyopiga piano ya kwanza mguu wa kushoto nikaona imo, nikaona okay, kumbe
Imeenda, yeah.
Tuondoke.
yes, nilikuwa na delay kwa nafasi. Kwa hiyo na namshukuru Mungu nafasi yangu bado ipo na tumerudi kama hivi, watu wamepokea kazi, wamesupport, ni kitu kikubwa sana.
Yeah. That's good.
For sure.
Yeah.
Bana, dakika 0 naenda kulianza sala tatu la Planet Bongo. Tupo na Airtel, msijisaulishe washikaji zangu. Hapa ni mwendo wa kujiboost tu kinyamwezi kabisa. Kuna 20 zinazozagaa zagaa kama unamiliki line ya Airtel au vipi?
Hatari. Airtel.
Lakini pia kuna maelekezo ya maisha na muziki. Sisi tuna enjoy kwa kuwa na maisha na muziki kinyamwezi kabisa. Dakika 0 wenzako tunarudi au vipi? Tulia zako hapo, isikize East Africa Radio.
96.8 96.
Kama wanatuletea utani kwenye hizi kazi.
Sema mwambie vizuri akajipange. So this is a CV.
Wanaye mauki.
Yani hii ni kitu ambacho unaweza kumuonyesha mtu na akakupa hata mkopo.
Akafanya sponsorship kwenye shughuli zako. Sasa unapokuja kufanya masiara unakuwa unajaribia mwenyewe.
Si ndio?
Kuna imani na watu kashapoteza hapo.
Of course.
Sure.
Naona SMS zenu wanangu ambazo mnaziandika, ama kwa hakika itoshe kusema kwamba mtusamee. Baadaye tutafidia, tutachana wenyewe hizi dakika 10 tutawalipa.
Yeah.
Tutachana wenyewe.
Watu wie radhi.
Bana, platform vipi?
Bwana bomba kabisa.
Bana, katikati pale ndugu yangu mambo yalikuwa shazi sana. Na wakati mwaka 2023 unaisha, kuna goma lako ambalo lilitease na Rayvanny Vanny Boy, bwana litoke hili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ukapigwa kikono na lile goma linahitaji kufunga funga mwaka, na tunaenda kwenye kufunga mwaka.
Yeah, nadhani mwaka huu linaweza likatoka.
Linatoka lini? Kweli?
Yeah, kwa sababu ni la kufunga funga mwaka, yeah.
Nani anamkopi mwenzie kati yako wewe na Rayvanny kwenye mangoma ngoma ambayo mnapiga piga sasa hivi?
Sijaelewa.
Au kuna baadhi ya ngoma ambazo ulimtumia Vanny Boy akazipenda, au akatuseme nikisema akazikopi itakuwa ni nzuri, au wewe ndio ulikopi?
Yeah. Yeah. Okay, unaweza ukanipa wimbo mmoja ambao uko the same na Rayvanny?
Upo.
Ni upi?
Nikuplay?
Yeah.
Kaka, mimi ujue mimi sitakagi utani kwenye haya mambo.
Yeah, nisikie.
Haya, hii hapa ngoja nikuplay.
Okay.
Maelezo tafadhali.
Yes, niko tayari kutoa maelezo mbele ya mahakama.
Ehe. Kuna Mwambieni ya Rayvanny Vanny Boy, kuna Ananipenda ambao umefanya na Marioo na Mac Voice.
Yeah. Ambayo yes, ambayo yeye kafanya na okay. Ilianza kutoka Ananipenda.
Si ndio?
Yes, Ananipenda ambayo mimi nilitease tu Ananipenda, yes, nadhani. Brother alinicheki akanambia hii ngoma kali sana.
Rayvanny, eh?
Yeah, Rayvanny. Kwa hiyo tunaweza tukaua hii.
All right.
Sasa bahati nzuri au mbaya nilikuwa nishafanya na nani? Na Marioo.
Ba.
Yes, kwa hiyo tulichagua tu kile kipande cha kutease, then ikifika siku ya kutoa ngoma itoke.
Itoke.
Kwa hiyo nikamwambia hii nishafanya na Marioo tayari. Tena nilimtumia nikamwambia bahati mbaya bro, nishafanya na Marioo lakini sio case.
Nishaua.
Nitakutumia baadhi utachagua then tutaoa zingine. Nikamwambia basi haikuwa bahati yangu, si unaelewa? Yes, nikamwambia basi okay. So after sijui ni wiki mbili ndo nikaona naye ametoa ya kwake hiyo.
Bana.
Yes, kwa hiyo siwezi kusema kwamba yeye kakopi kwa sababu yeye sio producer. Yeah, angeimba the same idea na Ananipenda ningesema brother kakopi, lakini yeye sio producer.
Usije. Hamna, usijitetee hivyo.
Lakini si melody ile ile.
Uwaga mnatoaga idea za mabiti kwa midomo bana.
Hapana, hapana.
Hii sio idea ya beat.
Umeona hii beat?
Umeelewa ngoma?
Idea ya beat kwanza mimi mwenyewe ilikuwa ya Alikiba hiyo.
Ana
Ilikuwa ya Alikiba, yes.
Melodies.
nipenda mwambieni
Ishaga? Yeah.
Na mpe
nampe mule mule.
Sasa sijajua kwake yeye. Sometime ideas zinaingiliana. Mimi hiyo beat ilikuwa ni ya King Kiba.
ya wimbo upi?
Ulikuwa unafanya, unataka kufanya wewe na Kiba.
Ya Ananipenda. Mimi nimemkuta boss tayari kashaipiga.
Ah.
Ushaelewa, akaniambia bwana na kazi ya watu hapa. Nikamwambia bosi, hebu bwana mimi beat nimeipenda. Lakini nadhani alikuwa bado hajamtumia King Kiba. Ushaelewa? Yes. Kwa hiyo alikuwa anaitengeneza akasema kuna kitu nakifikiria hapa kwa ajili ya King Kiba.
Ilikuwa ni beat ya Aba ambayo ameiandaa kwa ajili ya King Kiba.
Ushaelewa? Nikamwambia tajiri bwana mimi nimeipenda hiyo. Akaniambia basi jaribu, ukiimba vibaya naichukua beat yangu.
Nitakwambia.
Yes. Kwa hiyo nikaimba nikapiga. Nakumbuka nilienda nyumbani kwa Omari nikamsikilizisha naye akapenda akaweka verse. Na ni wimbo ambao tumekatakata sana verse, yani tumekaa nao kama wiki tunasikiliza tukatoe kitu hiki hiki, unaelewa?
All right.
Yeah, kwa hiyo alimix Liza huo wimbo na ukatoka, na Liza pia ndo alipiga hiyo Mwambieni.
Mwambieni.
So maybe tungemuuliza Liza.
Kala kwamba Liza anaweza kaa ndo ameta
All right. Ana maana majibu yake.
Yeah.
mambo nayo. Sema ndo haya ambayo waga najiulizaga siku zote. Ni rahisi sana platform kuwa na ngoma yako tukasikia umefanya remix na Rayvanny.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni ngumu sana wewe kufanya remix ya ngoma ya Rayvanny. Kwa nini?
Sijajua.
Au wanaonaga mabrother kwamba nyie hamna cha kuwaofa?
Ngoja.
Hapana, hawaoni hivyo.
No, hata uhitaji wa remix unakuta Rayvanny ndo anao sana. Most of the time yeye ndo anawafuataga vijana.
Yeah, unajua
Hapo ni Rayvanny nimetolea kama mfano, yani
Ehe.
okay.
natolea mfano kwa maana ya kwamba yani umeona nyinyi hapo generation yenu
All right.
Yeah.
ni rahisi sana nyinyi mkiwa na ngoma zenu mabrother kuhitaji kufanya remix.
Sisi hatuja okay, nionge sawa.
Lakini kwa mfano wewe sasa hivi umcheki bwana Nasibu, nataka nifanye remix kwa Masava.
Yeah. Okay, sisi hatujai kuwacheki my brother kuomba remix. Hiyo ni honest. Na my brother wao mara nyingi ndo wanatucheki kwa sababu wanaona kabisa nikiitia nguvu yangu hapa dogo atasogea sehemu fulani.
Wanaomba.
Wao ndo wanachofikiria. Lakini sisi
Wewe huwezi tia nguvu kwenye goma la Kiba?
Tunaweza tukafanya kitu na kitu kikawa kikubwa zaidi ama kikawa kawaida, sio unaelewa? Kwa hiyo sisi nadhani kuna uoga tu wa kujaribu ku approach kwamba bwana bro, tukifanya remix hiyo itakuwa, hatujai kujaribu hicho kitu, ni uongo yani. That's why unaona haiwezi kutokea remix ya let's say Rayvanny katoa wimbo alafu mimi nikaenda nikamwomba remix, hatujai kuja kuomba hicho kitu.
All right.
Kwa nini hauwezi kumcheki ukataka kufanya remix kwenye goma lake?
Sometime unapenda wimbo lakini unaishia tu okay, naimba mwenyewe tu kwamba umenivutia.
Kama ningepewa verse.
Sema
Kama ningepewa verse ya inakuwa kama ningepewa verse.
unaweza ukafanya mapinduzi hayo. Una uhuru pia wa kumuomba Nasibu like yo, natamani kufanya remix ya hii kwa sababu wewe ni msanii mkubwa unajiweza kusema ukweli.
Yes. Of course, ndio maana nikasema yes, ndio maana nikasema kwamba ni sisi tu hatujaamua kwamba kuwaomba, lakini wao mara nyingi ndio wanatuomba.
That's good for the game. Sasa platform D Voice ashai kuibuka na kusema kwamba yeye ni mmoja kati ya wasanii vijana wa generation yenu ambaye huwa ana shoot machupa makali sana, very expensive au vibana eh?
Kijana wangu. Yeah.
Wewe ukaibukia pale pale ukasema hapana, ya kwangu ni zaidi, ni expensive zaidi ya ya kwake.
Unajua uzuri Tanzania ni nchi huru, kwa hiyo kikubwa usivunje tu sheria za nchi.
Wakati anaendelea kuongea hivyo nitakuwa namuonyeshea
Okay.
Ah, okay.
Kikubwa usivunje sheria za nchi.
All right.
Ongea chochote kile ambacho unaamini wewe kwako ni sawa, lakini usivunje sheria.
Usivunje sheria za nchi.
Kwa hiyo ndugu yangu au mdogo wangu ana uhuru wa kuongea. Na ni kweli D Voice anafanya video kali kwa sababu yupo kwenye record label kubwa. So unaelewa? Lakini ukija kwa upande wa bwana platform, mimi kwenye jani yangu hii ndo video yangu ya kwanza kubwa. So yes, I do.
I do unamaanisha?
So imekutana na majigambo ya bwana D Voice hii I do. Kwa hiyo inaenda kumjibu pale.
But then ni moja ya wasanii ambao anakiwasha sasa hivi yuko WCB pale, na nakumbuka wakati pia kabla hajafika WCB uliwahi kufanya naye remix ya ngoma ya ilikuwa ni Kuachana Shingapi?
Noma sana, noma sana. Yeah. Yeah. Kuachana shingapi? Yeah, na mimi D Voice ndo amenileta kwenye singeli.
Na kupeleka kwenye singeli.
Yeah.
Hii inamaanisha kwamba yeye anaweza kuwa kweli ana lead game yenu kama ambavyo amesema kwenye generation yenu hii yote hakuna ambaye ameweka pesa nyingi kumzidi toka ameanza muziki.
D Voice mi okay.
Yaani hata kipindi hiko ambako yuko Temeke bado alikuwa anawakalisha, video zake zilikuwa noma.
Yeah. Okay, uzuri D sio generation yangu. Yes, D mimi nikisema ni generation yangu ni uongo, lakini yeye ana kizazi chake ambacho kimetoka pale kwa kina nani huyu Meja Kunta. Chele, ukisikia kile ni kizazi cha Meja kile. Meja kuna kitu amekitengeneza. So kwa yeye na yeye D Voice ana generation yake ambayo inakuja. Ukimsikiliza D Voice alafu kuna wasanii wa singeli wanaofanya sasa hivi, ukiwasikiliza unasema mbona kama D? Mbona kama D? So unaelewa?
Yeah.
Kwa yeye D ana generation yake. Mimi ukija huku ndo unakutana na wazee wenzangu. Na
Mnaenda kama wazee wa kazi.
tukija kwenye swala la kuwekeza pesa sijajua yeye video alizokuwa anafanya kwa wakati huo alikuwa ana invest kiasi gani, ambapo yeye kwa upande wake alikuwa anaona ni a lot of money.
Oh man, yeah.
Inshallah. Na ukija kwangu mimi nikisema nianze kufungua madaftari bwana, hesabu ambazo tumetumia kwenye kuinvest kwenye muziki wa platform au kwenye brand tu ya platform ni pesa nyingi. Pia nitakwambia mimi nimetumia pesa nyingi ya kitu ambacho tunaweza tukawakatisha tamaa wale ambao wako jangwani kule wanatamani kupata mwanya, wakaona sasa kama ndugu zetu tu wametumia hela hivi na bado wana safari ya kuendelea kule, sisi tutatumia nini?
Si ndio?
Ushaelewa?
Do.
Kwa hiyo mara nyingi tunaongea tu kama kuencourage ama kutoa opinion zetu, sijui niseme hivyo yes, si ndio?
Sure thing.
Yes.
I do video yake ndo tunaiachia leo eh?
I do video yake ni kesho, ilikuwa itoke leo lakini kuna namna ya ratiba ambazo zimekosewa kwenye kurelease.
Ni kesho? Niko naangalia kichupa hapa Richi.
Niliandika Jumatatu tarehe 1 sio tarehe 2.
Kama naomba kama hamtojali, kama hutojali platform na Edson, naomba mtaniambia gharama za hii chupa, mmetumia bei gani?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kuna vitu naviona hata Richi akiviona pia atastuka. Namuona mkuu wa mbua hapa.
Kwa sababu hiyo ilibidi itengenezwe harusi ya, yani iwe harusi ya ukweli.
Natamani kufahamu mmetumia shilingi ngapi kwa hatari. Ah, noma na nusu.
Yes.
Shilingi ngapi gharama yake mpaka kumaliza kuishoot? Asante Edson kwa ukarimu wako.
Ndio maana nikasema tukizungumza kuna wale ambao wako down wataona sasa sisi tunafanya muziki gani?
Maana huu ni ukarimu. Tuseme tu ili watu wawe excited tukaione.
Ameshoot nani?
Hanscana.
Hanscana.
Hanscana sichizi kivumbi wewe.
Yeah.
Kivumbi kweli kweli. Tuseme tu kwa sababu watu lazima tutaka kuona hizo milioni 500.
So okay, ni pesa nyingi imetumika, lakini nadhani kesho itawapa majibu ya watu kupiga mahesabu kwanza hilo eneo lenyewe lilivyotumika. So yani mimi nawaachia mashabiki wakapiga mahesabu kwenye hii video kwamba hiki hapa kitakuwa kimegharimu shilingi ngapi.
Si ndio? Bana.
Hizi suti mlirudisha au mko nazo?
Tuko nazo, na nadhani
Asante.
Walinunua.
nilivaa juzi hiyo suti.
Ndo maana nusu. Na umejipa ngoma umesema umededicate kwa watu ambao wanaingia kwenye mahusiano sasa hivi kama wanandoa na nini, ehe.
Yes, wapo kwenye mahusiano, wanandoa ambao wanafurahika na mahusiano.
Umejipanga kumpindua Asagwile?
Asagwile, who is Asagwile? Nani?
Mungu kanipa wewe kama zawadi.
Ah, yeah, naisikia sikia sana but nadhani ana nafasi yake. Ana nafasi yake, lakini platform ni platform kwa sababu yeye anaitafuta hiyo platform.
Wewe pia una ya kwako.
Mimi tayari ni platform.
That's good.
Yeah.
Bana sasa Kontawa alipopita hapa alisema kwamba ukitaka kuwa na platform inabidi uwe na Ruby.
Yeah.
Ni kama ulivyopita kwa Ruby ulikuwa unatafuta hiyo platform ambayo uko nayo, ulikuwa unajitafuta pale ukaipata, lakini pia kwenye ngoma ambayo ulifanya pia na Kontawa ile inaitwa Raha.
Yeah.
Verse yako ulisemaje? Wewe unapenda nini? Hebu niseme kakaangu. Ulisema
Mimi napenda yenye majina.
wale wenye nini?
Wenye majina.
Shepu sio za China.
Kwamba ni shughuli zako. Katikati pia ukaja na ukaonekana kwamba upo kwenye uhusiano na Muna Love.
Yeah.
Penzi lenu sijajua limetoboa hata miezi mitatu lile.
Namuna.
Kwa nini umeweka penzi?
Sijui miwili na nusu.
Lile penzi lilipita.
Sijui miwili.
Kumbe watu walikuwa na count.
Kaka unajitahidi, unatuwakilisha kama vijana.
Eh? Kweli?
Unatuwakilisha ndoto zetu zile wewe unazitimiza.
Eh?
Kwa hiyo tukiona wanetu mmekaa pale tunasema aha, mwanetu kamaliza fresh. Una wini sehemu gani kaka? Kumbe wewe hawa mabibia ambao hawajajipata, hawana majina, hawana pesa, kwako wewe sio michongo.
Sijajua kwa nini umeweka hivyo.
Si kwa sababu nikiangalia list ilivyo.
Kwa sababu ya mstari.
Yeah. Hapana bana. Hapana. Na hii nakupa hii. Yote ambaye unamjua ambaye nishai kudate naye, muulize mimi kwenye mahusiano. Mimi huwaga ni mtu wa kujitoa sana. Mimi huwaga natoa mpaka ile senti yangu ya mwisho ambayo ilikuwa akiba.
All right.
Naweza nikampa mwanamke.
Wewe ndio ulikuwa unawapa.
Mimi napenda watu kusaidizana. Haimaanishi kwamba kila siku mimi nitatoa tu. Kuna siku mimi nakosa, wewe huwezi kunisaidia.
Yeah.
Lazima umsaidie. Kwa hiyo kuna siku naye anakosa, lazima usaidie. Kwa hiyo mimi mahusiano yangu ambayo nayapenda ni ile kusaidizana. Yaani kwa sababu kusaidizana ni kitu ambacho kinajenga zaidi kuliko ile kuumizana ambapo unakuwa unamtegemea mtu mmoja tu, unategemea wewe.
Kiwango chako cha mwisho kumpa mwanamke ilikuwa bei gani?
Kama Bwana Lodi.
30,000. Kitita cha 30,000.
Hapana, mimi nishai kutoa mpaka 500,000, milioni.
Milioni kwa ajili ya nini?
Asi anamjali mtu wake Rich vipi?
Asikusaidia. Ya, kusaidia.
Wote sio kama wewe na mwenzio Lord.
10,000 10,000 100. Bwana.
Platform mara yeah.
Mimi nishai kulipa mpaka kodi ya mwanamke.
Miezi mingapi?
You are such
6.
Ambayo anakaa shilingi ngapi?
a kind.
20,000 20.
Bro, mapenzi so easy, you know?
Ruby ulishawahi kumpa kiwango gani kikubwa cha pesa kwa kumbukumbu zako?
Sema ndo siri.
Yeah.
Unasema tu ambacho unakumbuka, isiwe kikubwa, ambacho unakumbuka uliwahi kumpa.
Nishai kufanya kulipa video yake bro. Kitu kama hicho.
Ushawahi kumlipia video yake?
Kitu kama hicho ya, nakumbuka.
Na Muna ushawahi kumfanya nini?
Kumbukumbu zake ndo zinamwambia hivyo.
Ulilipia surgery?
Hello. She. Mwacheni mtumishi jamani.
Speaking all right.
Afu hicho ndio kilichonikuwa niliwaza vingi.
Mwacheni mtumishi jamani.
Ulipata wapi gangs ya kwenda kudate na mtumishi?
Ni mtu kama watu wengine bana Rich.
Ila Richi. Richi msafi. Richi msafi una mambo sana.
Kwa sababu mimi naamini kabisa ningekuwa ndo mimi nimejikita kwenye Bongo Flava.
Yeah. Richi.
Mtumishi namfuata vipi?
Richi. Richi. Richard.
Rich, afu Rich, wacha niseme vitu vilivyoweke wazi.
Richi.
Rich, Christina Shusho angekuwa lika yako ule ungemwendea kwa sababu ni moja kati ya msanii ambaye anamkubali sana wa Injili.
Yeah. Mlikuwa mnaendana kabisa. Yes.
Kwa hiyo usiseme habari za watumishi. Anyway, platform
Hatujamaliza. Mwambie kakangu anijibu kwanza. Ile
Okay.
kuhusiana na nini?
Richi, kwanza mimi nataka uliweke sawa ili la mahusiano.
uliwezaje na kwa Muna Love? Ndio.
Wewe umesikia wapi?
Kwamba wewe uko na Muna. Si nilikuwa naona kwenye comment zenu, mlikuwa mna yani ukiachana comment nilikuwa naona
Kumbe comment.
Ulikuwa na komentiana?
kwenye zile apartment zilizokuwa mmeenda.
Uzuri kakangu Maziwa tuna mawasiliano ya karibu.
Kwa hiyo wewe unatamani siku moja.
Kwa hiyo alikuwa ananifikishia kwa wakati.
Okay, niambie wewe unachotamani ni nini? Kutoka unataka
Unataka kusikia nini?
Kumfahamu? Yaani kwa kwanza nimeshangazwa kuona kwamba ilikuwa penzi fulani la muda mfupi, penzi mpito.
Kiti cha moto.
Unaonaje hiyo?
Ai, hatari.
Yaani ni kama unaona kama yule jamaa yule, Mungu baraka umeniletea hadi nyumbani, bariki wengine.
Okay, basi nikuombe. Okay, nikuombe. Sawa. Nikuombe, si ndio? Tumwache mama mtumishi apumzike. Aendelee na vitu vingine. Nadhani Mungu kamjalia amepata mtoto, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi ana majukumu yake, kwa hiyo tumwache. Relax.
Nini kilifanya mka stop sasa kuendelea na mahusiano?
Hatuja
Ah, kumbe bado mnaendelea?
Yaani nilikuwa sija kwenye point yake.
Ah, asante, asante kaka.
Ngoja kwanza.
Pointi zimeingiliana.
Point imeingiliana, amedondokea kwenye mahusiano.
Point.
Ushaelewa? Ndio maana nikastuck. Si unaelewa? Yaani nilijua anasema hivi, nini kilichofanya mka stop,
Wewe unajua anasemaje?
Yaani kwa upande wako mpaka tufe.
labda zile, si ndio? Labda zile comment kujibizana hivyo, labda nini kilichopelekea. Lakini alipodondokea kwenye mahusiano nika ushaelewa?
Ila kukomentiana hamja stop.
Kwa kumbe mnaendelea.
Hapana.
Hata comment sasa hivi hakuna. Yaani sasa hivi kweli mambo yamebadilika. Kani hivi mtu ukiachana naye ni haitakiwi pia hata ushikaji uendelee.
Yeah.
Huwezi kuwa una ushikaji na ex.
Sasa Lichi, kwa nini unalazimisha kwamba tumeachana mahusiano, masuala ya ma ex?
Aba bado mnaendelea kwa hiyo.
Why? Kwenye nini sasa?
Basi tuseme kitu kimoja.
Ni familia yule.
Wewe na
Ni mtu ambaye ana appreciate vitu anavyofanya, lakini still atakuwa, of course.
unamwamini Mungu platform. Pia kwa Mwenyezi Mungu wako kwamba wewe hujadate na mwana wako.
Wewe kwa nini unataka tumshirikishe Mungu kwenye masuala ya entertainment? Haya, kwanza muziki wenyewe ni ushetani. Sawa.
Na mimi kilichonishangaza ni wewe kwa muziki huu wa ushetani kwenda kuvamia watumishi.
Yeah. Rich, another question.
Sawa, platform wewe umekaa karibu sana na Ruby.
Yeah.
Umekaa sana karibu na Ruby. Ni kitu gani hasa kwa
Sasa nyumba
Woo!
Ruby? Ni kitu swali langu la
narudi.
Oh, nitapandisha, na uhakika hii interview nitapandishwa mimi kwanza, sijui, lakini jamani mimi sijaongea kibaya chochote kwa dadangu Ruby, msinigombanishe.
msingi sana, unajua Rich. Wala muna love.
Yes.
Anyway, kwa Ruby pale.
Yeah. Yeah.
Ruby ni msanii ambaye kind of mashabiki zake wanamdai sana yani kutokana na aina yake ya ufanyaji kazi.
Of course.
Ni mtu aina gani when it comes kwenye masuala mazima ya muziki? Kwa sababu ni mtu ambaye umekaa naye karibu, na kitu gani hasa ambacho kwa upande wako kinakuboa kwenye swala zima la muziki wa Ruby?
Siwezi kujudge chochote wala siwezi kusema kitu gani kinaniboa, lakini mimi pia ni shabiki mzuri wa Ruby. Kwa hiyo anapotoa kazi nafurahika, anapokaa kimya pia naona why isn't tena msanii wetu atoi, si unaelewa? Kwa hiyo mimi ni kama shabiki tunaenda, kwa hiyo siwezi kumjudge sana kwa sababu sijui situation zake ambazo anapitia.
Anapitia.
Yeah.
Mara ya mwisho kumwandikia Ruby ngoma ni lini?
Ni kipindi kile cha makatu nini alifanya na Sara, yeah.
Na Fino.
Niliandika mimi.
Oh,
Si ndio?
Yeah.
Bana, mimi nataka tumalize sasa.
alright. Ikitokea sasa hivi akahitaji like yo platform, naomba niandikie wimbo, inawezekana?
Of course inawezekana, yeah. Inawezekana vizuri tu.
Waga pia mna masikio yenu wasanii.
Yeah.
Unaweza ukaandika ngoma hapo ukasema hapa Ruby nikimpa hii ndo ataua. Ishawahi kukutokea hiyo?
Yeah. Hiyo inakuwaga hata tunapofanya wimbo alafu tunataka collaboration. Unafanya kitu unamfikiria yule msanii kwa sauti yake kwamba atafiti kwenye ngoma.
Alright.
Sasa unaonaga chemistry yangu na wasanii wengine zinakuwa hivi.
Maziwa Edson kakangu, nataka uniambie kitu kimoja. Msanii wako mbona hapa kati ambapo alikuwa anaonekana anajichimbia, anajaribu kutafuta marafiki wa kweli. Meneja unakuwa kwenye situation gani msanii wako anajichimbia? Simu zako wewe alikuwa anaokota?
Nashukuru mimi platform na mimi ni watu ambao tunakaa karibu sana. Kwa hiyo
Wote Goba. Alright.
kwa mara nyingi akijichimbia basi utakuta amejichimbia kwangu au kwake. Kwa hiyo nilikuwa naona, nashuhudia kwa macho watu wakipiga simu hivyo yeah.
Na kitu gani ambacho wewe unakwazikaga sana kwa msanii wako ambacho unatamani akifanye bado hajakifanya?
Tunawishi vitu vingi sana. Namtoleaga mifano kwa wasanii wengi sana, yani kwa mfano like kama Omari anakesha sana studio nini, umeshaelewa, lakini muda mwingine unaweza kumhukumu mtu kutokana Omari inawezekana anakesha sasa hivi ana uwezo wa kukesha na afford kila kitu ambacho yani majukumu yake anatekeleza upande mmoja, sijui umeelewa.
Kwa wakati.
Lakini ukitaka platform ya Omari ni vitu viwili tofauti. Inawezekana wakati unamkeshesha mwenzako anafikiria nyumbani kule, je, wamekula?
Noma.
Umeshaelewa eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini mara nyingi mimi na huyu bwana Kitu ambacho labda ni sio lazima, kwa mfano kama hivi interviews, unajua wasanii vipengele kumwamsha twende kwenye
Kweli. Si ndio? Maana yake hakuna story tena. Weka hela tuondoke.
Sasa nadhani mkubwa kuna sehemu amekosea. Yaani hakunaga biashara isiyokuwa na maongezi mazuri. Kwa sababu hata biashara mwenyewe kuna muda anahitaji asikie hata maneno mazuri kutoka kwako, kwa sababu wao ni watu ambao kila siku wako kwenye headlines. Kwa hiyo wewe unasimama kama baba kwenye upande wake wa kimaisha ya kawaida.
Sure.
Kwa sababu kuna sehemu unawezekana hata yale matusi ya Instagram, so kuna muda anamkwaza. Kwa hiyo lazima umwambie bwana, wewe sasa ndo star, star ndo yuko hivi.
Vumilia.
Umeshaelewa? He, dramas kama hizo. Kuna kipindi alikuwa anaambiwa na mtoto. Sasa mimi mwenyewe ndio mzee, kuna mtoto sasa niambie basi tujue namna gani tunamlea huyo mtoto. Umeshaelewa? Kwa hiyo lazima uwe kwenye maisha yake ili uweze kwenda naye sawa.
Si ndio?
All right.
Yes. Bana noma sana.
Kuna wimbi limetokea hapa katikati, wasanii wanaachana na kazi za sanaa. Mimi mwenyewe akasema muziki anaofanya ni ushetani. Ehe. Inatokea like wanaacha, wanamrudia Mwenyezi Mungu. Kama ni Waislamu basi makaswida atachapwa hapo, kama ni Wakristo basi masuala ya ngoma za Injili hivi.
Yeah.
Nini kitakufanya uache kazi sasa hiyo ambayo umesema it seems like ni ushetani fulani and stuff?
Okay. Hiyo nimeongelea kwenye masuala ya imani, yeah?
No, yeah.
Yeah, lakini kitakachonifanya mimi niache masuala ya music, right? Nadhani hakuna kitakachonifanya, lakini kuna vile vitu ambavyo unajua, kwa sababu maisha yalivyo kuna levels.
Yeah.
So ukitaka zile levels za haraka ndo zile ambazo zina cost sometimes, lakini ukiwa unajua unachokitaka kwamba okay, ili nifike pale kuna ngazi hii lazima niipande pale, naweza nikakuta kuna bonde nikaanguka, lakini lazima nihakikishe kwenye hilo bonde nainuka tena.
Yeah.
Inshallah.
Unatembea zako.
Yes, kwa hiyo
Na viela vinazagaa zagaa pale, watu wanaanza kuchukua bana, alipanga kikosi changu bana.